Kusikitisha kuhusu mwanamke mmoja ambaye amefariki akiwa anafanyiwa upasuaji wa kurekebisha mwili wake.
Mm.
Yes, na huyu ni mpenzi na mama wa watoto wa msanii na mtangazaji maarufu duniani anayejulikana kama DC Young Fly. Nafikiri baadhi ya watu watakuwa wanamfahamu huyu.
Mm.
Anaitwa Jackie O, huyo mwanamke ana umri wa miaka 32 na ameripotiwa kufariki dunia baada ya kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha umbo lake baada ya kujifungua, ambao upasuaji huu ni maarufu duniani unaojulikana kama Mommy Makeover.
Mm.
Yes, na Jackie ambaye alipata umaarufu mkubwa kwa kupitia kipindi cha TV cha Wild and Out alikuwa akipata marekebisho hayo mjini Miami, na haijatajwa hospitali na jina la daktari aliyehusika na kazi hiyo, lakini DC ambaye ni mume wake na Jackie ni wazazi wa watoto watatu. Na tambua lengo la Mommy Makeover ni kurejesha muonekano wa mwili wa mwanamke baada ya kuzaa, na wanawake wengi wanaona mabadiliko katika miili yao baada ya ujauzito, unajua ile.
Mm.
Kwa hiyo wengine wanakuwa hawapendi jinsi wanavyoonekana baada ya kujifungua, labda tumbo linakuwa limeongezeka, yani kuna nyama zimeongezeka sehemu ambazo hazitakiwi.
Mm. Na wako watu Kimi hawapendi wanavyoonekana hata kama hawajajifungua, ni walivyo tu hawapendi.
Yes.
Yeah, na anajichukia jinsi alivyo.
Yeah, sasa unaambiwa katika hiyo Mommy Makeover kuna maeneo mengi ambayo yanashughulikiwa na kwa kawaida inakuwa ni sehemu za matiti, tumbo, kiuno, sehemu za siri na hata makalio.
Yeah.
Huyo ndo dada mwenyewe anaitwa Jackie O ambaye amepoteza maisha baada ya kufanyiwa huo upasuaji. Kwa kweli inasikitisha. Ameacha watoto watatu.
Imagine alikuwa na lengo la kurekebisha mwili, Mwenyezi Mungu amemrekebisha roho kabisa.
Yeah.
This goes kwa watu wote ambao wanakuwa hawana amani na jinsi ambavyo wanaonekana Kimi. Mimi waga tunawaambia, yani kwa nini hauna amani jinsi ambavyo unaonekana? Kwa sababu haujiamini.
Haujiamini.
Yani kuna mtu hawezi kutembea, hawezi kutoka, umeelewa, kwa sababu tu ya jinsi ambavyo anaonekana, ama anajichukia akiwa ndani, wengine anajifungia analia, au kuna mtu anatamani jinsi ambavyo mwenzie anaonekana. No, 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 no. Yani ilipaswa kuwepo na Kimi na ilipaswa kuwepo na mtu mwingine. Yani kila mmoja jinsi ambavyo anaonekana. Huu ulikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Yeah, ni kweli.
Bado ni kwamba watu wengi labda imani za kidini pia zimeondoka. Sababu sisi tulikuwa tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio keshaumba.
Yeah.
Lakini sasa hivi kuna kama hauna hiyo imani pia unaweza ukaamini kwamba kumbe inawezekana kujiamulia tu wewe uonekanaje.
Mwenyezi Mungu hakosolewi.
Tumeona baadhi ya watu ambao wamejiamulia uonekanaje. Wako watu ambao wameenda mbali mpaka kujiondoa kwenye jinsia. Yaani sasa hivi mtu unaamua.
Zao, yes.
Zamani ukizaliwa mwanaume ndio imeisha hivyo, lakini sasa hivi una option nyingine ya kwenda kufanya. Yote haya by the way ni kukosa hiyo at least ka imani fulani hivi kadini. Kanarudi pale pale kwenye uzalendo wa kiroho. Sasa huu ni uzalendo wa kiroho, kuamini kwamba mimi nishaumbwa tayari na kitu kishaisha hichi. Lakini kuamini kama inaweza ukafanya kitu kingine ndio hivi sasa. Wako wamepoteza uhai na wako watu ambao wanaelekea kupoteza pia kwa kujaribu, na wengine pia kwa sababu tu ya uhali wa kufanya hizi surgery wamekuwa hawafanyi kiloni kwao, walishaamua kwamba wanaweza wakafanya.
Ingekuwa ni nyepesi na ni affordable kwa kila mtu, watu wengi wangefanya sana.
Yeah. Wangefanya ya, kwa sababu ya kile ambacho ambao wanadhani kwamba kiko sawa kwenye miili yao na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kimi, kama kuna option ya wewe kwenda kubadili kitu fulani kwenye mwili wako kukiongeza, ingekuwa ni nini?
Hapana kwa kweli.
Be honest.
Yes, I'm being honest.
Mimi nakiona kitu ambacho nadhani Kimi ulipaswa ukafanya surgery.
Why?
I'm kidding though bana. Hizi mambo za surgery kiukweli sio vitu ambavyo inatakiwa tu tuvisharadie.
ST Bongo, nyumbani kwanza.